Oh yes, mambo vipi mtazamaji wa Buborank TV, na leo bwana tumekuwa blessed kinomanoma kukutana na producer ambaye ni mwana hip hop. Ameproduce ngoma za hip hop nyingi kinomanoma. Huyu si mwingine bali ni Davy Machord, na tumekutana ndani ya studio zake na studio zake ni za kinyama kinomanoma. Hi. Mambo vipi?
Fresh fresh.
Uko poa?
Buborank TV.
Yeah. Unaitwa nani?
Ndo Davy Machord mwenyewe.
Oh, hivi kwanza tuanze kwa hii studio. Davy Machord, mimi sio mara kwanza kusikia, nilikusikia kwa T-Touch, lakini leo hii imekuwa ni kama surprise kwangu kukuta huko. Kwani kwa T-Touch ilikuwaje mpaka umehamia huko?
Sasa T-Touch nimekaa naye kwa muda mrefu, na unapokaa na mtu kwa muda mrefu ina maana inatakiwa ufikie mahali pia ukue. Kwa sababu mimi nimekaa na Touch, tumefanya harakati za mziki wote pamoja. Mimi pia sasa nikaona ni vyema, watu wengi pia walizani kwamba Touch labda mmegombana au vipi. Lakini katika kukuza mziki wangu na kukuza pia mziki wetu wote wa Tanzania, mimi nikaamua pia ni move, nitengeneze na mimi kitu kilichokuwepo cha kwangu ili niweze kuwashika pia wengine. Kwa hiyo mimi nimekuja kwenye studio zangu na pia kuna watu wengine tena vile vile nawatengeneza. Nikitegemea tena na hao pia vile vile wanatakiwa watoke wakaanzishe sehemu zao waendelee kukuza pia watu wengine. Kwa hiyo ndo jinsi hivyo tulivyoachana na Touch.
Hii studio imebeba neno Mavid Records. Hii Mavid Records ni recording label ambayo inahusiana na wasanii au ni studio tumeamua kuipa jina la Mavid Records?
Tunao wasanii wetu ambao tunawasimamia, lakini sema katika hii studio yetu tuna kitengo kingine cha DYK, tunakiita DYK brand. Hicho mara nyingi ndo tumeweka wasanii wetu kwenye hicho kitengo ili kufanyaje, kama tunasema separation of power. Kwa sababu mimi siwezi nikasema moja kwa moja kwenye kitengo cha production ni dili na kuwahangaikia wasanii na kumanage wasanii. Hiyo itakuwa uongo. Hiyo ni kazi ya mtu mwingine. Kwa hiyo kuna kitengo chetu kingine cha DYK, lakini Mavid Records sana sana imedili na masuala ya production.
Mpaka sasa hivi Mavid Records ina jumla ya wasanii wangapi ambao inawasimamia?
Sana sana sasa hivi tunaopambana nao ni watatu ambao tuna Fani, nafikiri ndo msanii ambao sasa hivi anafanya vizuri Zanzibar, hata juzi ametoa nyimbo yake ya Sawa. Tuna Malupi, alifanya kazi pia na Jinako kama ile Romantic and the like. Tuna msanii mwingine tena YD, YD sema kwa sasa hivi kidogo kuna masuala ya kifamilia, kwa hiyo alienda nyumbani naye. Sema YD bado hatujaanza kuziweka sasa product zake moja kwa moja watu waanze kuzisikiliza nyimbo zake. Kwa hiyo naye anakuja. Kwa hiyo ni wasanii watatu ambao tuko nao sasa hivi tunawapika.
Okay, na miongoni mwa kazi ambazo umefanya nyingi sana ni kazi za hip hop. Ina maana wewe umedeal tu na hip hop au kuna kazi nyingine ambazo za R&B ushawahi kufanya?
So hip hop tu. Mimi nafikiri nimefanya nyimbo hata zilizonitambulisha sana sana sio kwamba ni za hip hop tu. Nimefanya kazi nyingi kwa sababu ukiangalia nyimbo kama zile za Gusanisha, Gusanisha ndio imekaa misingi kama ya hip hop, lakini sio hip hop, ni Club Benga. Kuna Kandasi ya Mawasama, hiyo sio hip hop. Kuna Kasuku ya Jose Ability ambayo amefanya na Jinako. Hizo zote ni nyimbo ambazo zina maana tofauti. Labda kwenye hip hop pia nyingine utakuta bele nifanya na Yankila na Harmonize, unaionaje? Bado pia kuna nyimbo nyingine ambazo sio hip hop nyingi kama za kina Slay, Kwatu, ile sio hip hop. Kuna Ambalulu, ile ni na ya Ambalulu. Kuna nyimbo zingine nyingi tu ambazo nimefanya sio za hip hop. Nyingi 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 sana. Nyingi. Lakini watu kwa sababu wanaonaga mara nyingi nafanya kazi za weusi, wanaweza kuona kama sana sana labda nimebase kwenye hip hop. Yeah, kuna Baraka The Prince, Mary U, na zinakuja track zake nyingi, kuna track za kina Jux nini. Kwa hiyo sio kwamba ni base kwenye hip hop. Huwa mara nyingi mimi sinaga touch maalum. Kwa hiyo mimi nasemaga mara nyingi ni multiple touches producer, kwamba mimi naweza kutengeneza muziki wote. Mimi ni mwanamuziki, sijaji categorize kwamba natengeneza muziki wa afro hip hop tu, labda unatengeneza muziki wa afro dance au unatengeneza club banger tu, sababu kuna wengine wanasemaga bana, wewe club banger ndo mbaya sana, unajua. Kuna wengine wanasema, lakini mimi mara nyingi naweza nikaingia kwenye sehemu yote. Na maana napenda msanii akija kwangu aje na kitu chake, asije kwamba Davy Machord wewe najua unatengeneza vizuri sana hip hop. Mimi na ni tofauti kidogo.
Sawa, tumeona baadhi ya ma producers, ukiangalia mtu kama S2 Keys, mtu kama Aba Process ni ma producer ambao wao wenyewe wanaonekana. Ukimtaja sasa hivi S2 Keys, yani kabisa mtu unajua. Wewe kwa nini yani kama upo chimbo uonekani sana, kama upo behind the scene?
Yeah, mimi mara nyingi swali zuri sana. Na nimeulizwa na watu wengi sana kwa sababu mimi ukiwaambia hata kwenye sani yangu Machord you kill them, unajua eh? Kila mtu anaijua, lakini ukimwambia Davy Machord mwenyewe kwa sura hamjui. Huwa mimi nimefanya hiyo ni kama principle yangu ya kazi. Mimi huwa sipendi kuonekana sana kwenye media sana. Hata mi interview sifanyi nyingi sana. Sipendi kujipeleka sana kwenye media. Napenda kazi zangu ziende zaidi. So mimi kujipeleka sana, kujifanyia branding. Nimegombana na watu wengi sana, hata watu ambao tuko naye karibu kwamba hata kupost yenyewe Instagram. Mimi naweza nikaa miezi mitatu nisipost. Lakini na sio kwamba sina vitu vya kupost. Mimi nilikuwa na uwezo kukaa, ni studio yangu ni one of the best studio. Hata kuanzia kimuonekano na nini, ni mtu ambaye ningekuwa na posti vitu vingi sana muda wowote. Unajua, nakutana na masuperstar wengi wanakuja nini. Ningekuwa kila saa, sasa hivi yo with Joh Makini, yo with Jux, yo with. Lakini saa hiyo haijawa sana ni sehemu ya maisha yangu. Napenda kuweka maisha yangu private kwa sababu gani? Mimi ninachoamini ni kwenye kazi. Siamini sana kwenye ile kujipeleka sana mbele, lakini unajua kila mtu ni principle yake. Sio kwamba ni kitu kizuri sana, kwa sababu pia napoteza sana wateja wengi. Kuna watu wengine washajifanyaga wenyewe ndo Davy Machord, na watu wakaamini kwamba mimi ndo Davy Machord, ndo Davy Machord, kwa sababu kwa sura wengi hawanijui. Lakini sema sasa hivi kuna vitu vingi zuri vinakuja, kwa hiyo nitajiweka sana public.
Okay, safi kabisa. Lakini pia kuna issue ambayo kwa sasa hivi inaendelea mtandaoni, issue ya kijana Jackie ambaye anavaa uhusika wa Spider-Man. Amekuja amepata challenge, akapata challenge especially kwa msanii Wema, akasema ampendi. Tukaja kuona ametangaza kwamba anaachana na hii issue kutokana tu na challenge. Hivi wewe kama producer, challenge ipi ulipata hadi ukatamani uache siku moja, ukatamani uachane na hii kazi kabisa?
Challenge zipo nyingi, challenge zipo nyingi, lakini mimi sijawahi kusemaga nimetamani kuachaga hii kazi, kwa sababu mimi kuacha hii kazi wala usifikiri mimi na alternative nyingi. Mimi kwanza ni graduate wa masters na masters kabisa kutoka chuo kikuu cha Dar es Salaam, MBA, Masters of Business Administration. Kwa hiyo mimi mpaka hapa sasa hivi na degree mbili. Sio kwamba sijaitwa, mimi nimeitwa kwenye kazi nyingi, nishapata connection ya kazi nyingi, na mimi CV yangu yaani kishuleni sio kwamba mtu anaweza kusema alifeli ndo akaingia kwenye mziki. Lakini huwa mara nyingi kwenye madarasa yangu au madarasa yetu siku zote unafundishwa wewe mwenyewe kuwa sehemu ya fursa kwa watu. Kwa hiyo mimi nilivyosoma masters nimepata shida sana, japokuwa babangu mpaka leo hatuelewani kwenye kazi mimi ninayofanya. Tutaelewana kwenye vitu vingine, lakini sio kitu tunachofanya. Anategemea kwamba wewe umesoma hadi masters, kwa nini wewe usiende kuajiriwa? Umeona ile tatizo tuliokuwa nalo kwenye jamii yetu. Hilo ni tatizo kubwa. Kwa sababu gani? Mimi napaswa nitengeneze means ya kuajiri wengine. Once umeshakuwa trained kwenye level ya postgraduate, ya unakuwa na masters, maana yake ni managerial level. Sana sana kwenye kipande kwa sisi ambao tumesoma biashara. Kwa hiyo ina maana kama ni kwenye kumanage, kwa nini usianzishe biashara yako wewe ukaajiri wengine, ukawa manager, ukawa CEO hiyo biashara ukaajiri wengine? Kwa hiyo changamoto ziko nyingi sana, lakini mimi sijawaza, na sio kwamba mimi sina alternative. Nazo alternative nyingi za kuajiriwa, za kufanya nini, za kufanya vitu vingi na vipaji vingi tu, ukiacha hiyo masuala ya kuproduce. Lakini siku zote changamoto hazikimbiwi. Unapaswa wewe mwenyewe kupambania kile ambacho unakiamini. Kwa hiyo ndo maana hadi sasa hivi niko hapa na kampuni yangu na nategemea sasa hivi kuikuza zaidi. Hiyo sitaki kuitoa exclusive. Kuna vitu vingi vinakuja kwenye kampuni yangu ya Mavid.
Hongera sana. Kipindi ambacho unaanzisha wewe mwenyewe kampuni hii ya Mavid Records, kitu gani ambacho ulizingatia au kwenye kampuni nyingine, kwenye recording label nyingine uliona kuna utofauti gani na wewe ukaleta kitu kipi?
Ya, mi kuleta kitu kipya ni kwamba kwanza nilikupo na kwenye entertainment, wengi tunajisahau kwamba unapokuwa na kampuni ya entertainment lazima kwanza uwe na mazingira ambayo ni safi. Uwe na mazingira ambayo wewe mwenyewe uweze kuwa smart. Kwa hiyo ndo maana nimetengeneza conducive environment kwa mtu yote anayekuja. Mimi sasa hivi kusema anakuja Chris Brown, akiingia kwenye studio yangu anasema yes, nimeingia kwenye studio. Umeona, ambao ni kiwango cha kimataifa. Kuanzia vifaa, hata kusema unamleta sound engineer kutoka Ujerumani au wapi, akija kuangalia vifaa ambavyo nimefunga hapo, Anaona kabisa anaweza kupata quality ambayo anahitaji. Ni kitu ambacho tunakihitaji sisi Tanzania, sawa? Teknolojia imeshaenda mbali sana. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na vifaa vya kisasa, tunahitaji kuwa na mazingira mazuri, mazingira ambayo ni safi, kuweza kuya maintain, kuhakikisha unafanya kazi pia kwa muda. Kuna changamoto nyingi sana kwenye mastudio kuweza kudeliver kazi za watu on time, lakini kwangu nahakikisha kwamba kazi za watu zinaenda on time. Ikitokea kweli ijao on time, naelekea kuna sababu kubwa sana ambayo imesababisha hicho kitu kisiwepo. Kwa hiyo kitu kama hicho najaribu kufanya hivyo kwa sababu mimi nina skills za kuendesha biashara, na kama kukeep record ya vitu vyako unavyofanya, kukeep record, kufanya evaluation ya kila mwaka, kujua wapi umeongezeka, wapi kumepungua, kutumia zile accounting standards zote kuhakikisha kwamba kampuni inazidi kuendelea mbele.
Na unaonekana una skills sana kwenye biashara. Sasa tuje kwenye swala la tuzo. Tuzo zimetoka, baadhi ya watu wamekuwa na negative comment, especially watu wa industry ya music. Wewe kama producer una comment gani kuhusiana na tuzo za muziki za mwaka 2021?
Kwanza tu tunashukuru kwa zile tuzo kwa kuanza, na siku zote changamoto hazikosekani mwanzoni. Kwa sababu ni kwa kipindi kirefu almost miaka 4 tuseme kumekuwa hamna hizi tuzo. Kwa hiyo ina maana sasa hivi zinavyorudi lazima kuwe kuna changamoto nyingi. Kuanzia kwa sababu kuna wengine pia ni kama waliona kwa sasa hivi hawawezi kuingia kwenye hizo masuala ya tuzo. Kuna wengine lazima wawe na wasiwasi ya kwamba je, kuna haki itatendeka? Kwa sababu tuzo za mwanzoni zilishakuwa na kama watu walisema zina dosari. Kuna upendeleo, kuna watu wanapangwa, kuna watu wana nini. Kwa hiyo kwa sasa hivi kuna watu wengine walikuja walivyoziona hizi tuzo kwa sasa hivi wamejifunza, lakini sasa hivi at least sio mbaya, tunaelekea pazuri, umeona? Lakini mi naamini kuna changamoto za hapa na pale, lakini zitarekebishwa tu, mi naamini, kwa sababu sisi kama producer tumeendelea kuishauri sana serikali kwa kiasi kikubwa ili kuweka hivi vitu vikae sawa.
Na miongoni mwa vitu ambavyo maproducer wengi kabisa mnavyo ni umoja. Maproducer mmekuwa ni watu wa umoja sana. Hivi kitu gani, nini siri ya umoja wenu nyie kama maproducer?
Unajua sometimes pia umoja unajengwa kutokana na changamoto. Wasanii wanaweza wakajiona wana changamoto nyingi, lakini maproducer wana changamoto nyingi zaidi. Nakumbuka katika vikao vyetu ambavyo tulikuwa tunavifanya, hata uchaguzi wetu tulivyofanya, ilikuwa si kawaida kuweza kuwakutanisha ma legend producer zaidi ya 200. Just imagine wote wakina Makochali, wakina Master J, wote paka ma legendary wa zamani walikuja na tukaanzisha sisi kwa chama chetu, na mimi nikawa ni mmoja wapo wa pioneer kuhakikisha kwamba chama kwa muda mrefu kilishindwa kusajiliwa. Na nakumbuka kwenye kikao ambacho tulifanya na Dr. Abbas, katibu mkuu wa wizara yetu, aliwapa nafikiri BASATA wiki moja kuhakikisha sisi chama chetu kinasajiliwa, kutokana na nafikiri kuna mechanism zilishafanywa nyingi hapo nyuma za kuua umoja, kwa sababu kuna wadau huwa mara nyingi walikuwa kama wanaua umoja wa wasanii na maproducer ili wasiweze kutambua haki zao. Kwa hiyo sasa hivi wengi sasa wameanza kutambua haki zao na kujua huu muziki sasa hivi ni biashara na unalipa. Kwa hiyo lazima muunganishe nguvu ili kuhakikisha zile haki zenu mnazipata. Bila kuunganisha nguvu inakuwa ni vigumu sana. Na nafikiri tumepeleka petition nyingi, sheria nyingi sana ambazo ndogo ndogo za kubadilisha hata masuala ya mirabaha. Kwa nini alikuwepo? Lakini sisi hapa ndo tulianza kuwa mojawapo kuyapigia kelele, na kweli serikali ilisikia. Yakaanza sasa hivi maredio yanalipa, maredio clubs nini zinalipa. Ndio hii mirabaha muone imetoka. Ni kwa sisi nguvu ya kuwa pamoja na kwenda kuidai hiyo haki yetu ambayo obvious ni haki ambayo iko wazi. Kwa hiyo umoja unatokana pia na changamoto, ili watu waweze kunufaika lazima wawe wamoja kupigania maslahi yao.
Okay, sasa msanii amekuja hapa kurekodi ngoma, umemchaji. Then baada ya hapo kuna percent yoyote unapata kwenye nyimbo ya msanii au inakuwaje wewe kama producer?
Yes, swali zuri sana hilo, na ndo swala ambalo tunalipigania kwa kiasi kikubwa. Nafikiri hata kikao cha mwisho tumekaa pamoja na wizara na taasisi mbalimbali kuhakikisha tunatengeneza standard moja. Kwa hiyo probably sasa hivi kutakuwa na mikataba maalumu inakuja kwamba ndo tunaziita hiyo mgawanyo sasa wa hiyo miraba yenyewe, kwamba wewe hutaweza kufanya kazi na mimi mpaka usaini mkataba kwamba bwana unakuja hivi, unacholipa ni studio time. Tunakosea sana na tumeingia kwenye malalamiko mengi sana na changamoto nyingi sana na wasanii. Msanii anajua akishalipa studio ndo kila kitu kimemalizika. Na kimenishangaza sana, tumekutana na wasanii wakubwa hawajui hivi vitu.
Tukaanza kubishana sana kwenye magroups, tumebishana sana, tumekutana pamoja na COSOTA na BASATA, tumebishana sana. Watu hawajui masuala ile intellectual property, zile sheria zake na masuala yote ya kugawa zile haki za mtu. Kwa hiyo tunahitaji semina nyingi sana kwa ajili ya kuwaelimisha watu, kwa sababu kile unacholipa, hata unilipe mimi milioni 1, ina maana hiyo ina utofauti sana na ubunifu wa mtu. Kuna wewe kunilipa mimi, kwa sababu kumbuka unavyonilipa mimi natakiwa nilipe kodi ya hili pango, kuna umeme, tunawasha maisi hayo unaona, mamitambo hayo tunayawasha, umeona, na muda wangu ule. Sasa hiyo haihusiani na ile creativity ya mtu, ubunifu wa mtu, ambao ubunifu wa mtu kwa kawaida huwezi kununua kirahisi. Ni very expensive. Kwa sababu ukae ukijua track kama mimi yagusanisha sasa hivi, tuseme jina lako tushamalizana naye ameshanilipa. Haya, wewe mtu anakuja saa nyingine anataka kuiweka ile beat kwenye movie, aitumie kwenye movie. Inakuwaje jina lako? Anakuja kuambiwa, je, aliyobuni hii beat ni nani? Sasa atajitokeza tena jina lako. Kwa hiyo unaambiwa unatakiwa ulipe milioni 400. Kwa hiyo milioni 400 inatakiwa iende kwa producer, kwa sababu yeye ndo alibuni. Ndio maana siku zote sheria zinambana ile kazi, zinaibana ile kazi kwamba iendelee kulipa wale wabunifu kwa miaka hata 50 baada ya yeye kufariki. Kwa hiyo hata mimi nikifariki, gusanisha ile familia yangu itaendelea kunufaika mpaka miaka 50. Baada ya hapo ndio inakuwepo sasa, ni tunasema ni inaenda kwenye public, inaweza ikatumia matumizi yote ambayo ni ya public ya kawaida. Kwa hiyo nafikiri kuna mabadiliko makubwa sana yanakuja na yameshaanza. Sasa hivi mimi hata huwezi kuja kufanya kazi na mimi hatujasaini, na mikataba yangu iko hapo na mwanasheria ana sign kwamba bana ukifanya kazi hii kuna pasenti hii mimi naichukua. Na COSOTA huwa hawaruhusi kusajili nyimbo ya mtu yoyote pasipokuwa na mkataba wa producer na msanii.
Kuna mambo ya mirabaa ambayo wanapata wasanii. Je, nyie kama maproducer na nyie kuna percent yenu mnapata kupitia ile mirabaa au ni mirabaa ambayo inahusu wasanii tu?
Inatakiwa tupate kwa sababu dhana nzima ya kuwepo na ile mirabaa ni kulipa au kutunza haki bunifu ya mtu. Sawa, eh? Kuna vitu vingi sana hapo, labda nikiviongea sana vinaweza vikakuchanganya kwa sababu kuna masuala ya tunasema hizo ni public performance rights. Umeelewa? Kuna public performance rights na kuna rights zingine tunasema synchronization rights. Kuna ziko rights tu nyingi nyingi sana, sawa, ambazo zinatakiwa, lakini sasa COSOTA wao kwa namna moja au nyingine wanasaidia kukusanya zile kazi bunifu za watu ambao ni public performance right, kwamba kazi yangu inapoenda kutumika kwenye biashara mbalimbali inatakiwa kulipiwa na kuletwa kwetu. Kwa hiyo ile haiwahusu. Ndio maana ukishasema haki bunifu, ina maana mimi tayari nimebuni kile kinanda, nimebuni mpaka hata mpiga gitaa akaja pale akasema yeye akaeka idea yake, ina maana anaingia kama composer. Ndio maana hata chama chetu kinaitwa Tanzania Producers and Composers Association. Alafu kuna tofauti kati ya producer and a composer. Sawa eh? Kwa hiyo kuna mtunzi wa ile kazi, sawa eh? Na kuna mtu mwingine ambayo yeye kazi yake anakuja kusababisha ile kazi iweze kufikia. Kwa mfano, kuhakikisha tunakuwa kuna studio session, kazi inarekodiwa sahihi, nani anatakiwa kuhusika na inapelekwaje kwenda kwenye matumizi ya kawaida, ambayo hiyo ndio producer. Sasa tu tunachanganya. Mimi naweza nikawa composer nisiwe producer. Lakini kwa bongo bongo wewe producer ndo unakuta ndo composer. Yeah, yani una compose lakini ndo unaambia bana msanii njoo, pita hivi, fanya hivi, fanya hivi, hii kazi ifanyike hivi. Tayari ukishatoa hizo instructions zingine za ziada, tayari ndo maana unakuwa una qualify kwenda kwenye producer.
Okay, tunakuja kwenye swali la mwisho. Kuna kitu ambacho sasa hivi ni kilio cha muda mrefu Tanzania, industry ya Tanzania tumeshindwa kutengeneza sound yetu. Sound ambayo tunatumia mara nyingi ni ya Nigeria, South Africa. Wewe kama producer unaliongeleaje hilo?
Na kweli imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa namna moja au nyingine, hata mimi kwa upande wangu nimejaribu sana. Ndio maana umeona mimi sijatengeneza sana mapiano. Kwa sababu mimi sio producer mara nyingi ambao napenda kwenda na ile trending tu ya sound yote inayokuja kutoka kwa watu wengine. Na ndio maana ukiangalia sound zetu ambazo zimeweza kuishi, hata kama kwa mfano touch sound pale tulikuwepo tuna sound yetu ambayo ilitutetea sana kwa kipindi kirefu. Ukiangalia Gusanisha unaweza kusema ni sound imetoka sehemu nyingine. Japokuwa sasa wasanii wanavyokuwa wanatufuata, unakuta saa nyingine kwa namna moja au nyingine kukwepa inakuwa ni vigumu kidogo.
Umeona? Kwa hiyo wanataka kwenda na sound hiyo ambayo sasa hiyo ipo. Umeona? Sio mbaya kwenda kwenye sound hiyo, lakini haitakiwi sana tuiegemee kuwa ni muhimili wa sound yetu ya Tanzania. Nafikiri pia BASATA walikuwa kwenye forum ambao kuna forum ambao wanaiandaa. Tulishajiandikisha mpaka baadhi ya maproducer kwenda, tulikuwa tunapelekwa sasa seminar, tunapelekwa chimbo. Tunawekwa, tunahifadhiwa sehemu tubuni sound yetu, kwamba kwa nini tusije na sound yetu fulani. Na mimi ukiona hata kwenye kazi nyingi ambazo namfanyia kama msanii wangu Sangoma, huwa mara nyingi kuna nachukua sound kama za Kingoni, nachukua sound za Kisukuma. Ukiangalia kama Malupi sasa hivi ni msanii ambaye tunamuandaa, lakini tunamtengenezea sound ambayo ya kwao ya Kisukuma. Kwa hiyo ina maana kule tunavyochukua Kisukuma, mimi ninachofanya naiwekea ubora ambao ni wa kitofauti kidogo ili kuleta kwenye hali ya kiusasa, lakini nimetoa kutoka kwenye Usukumani. Kuna kazi nyingine nafikiri hata za Jinako nimezichukua kutoka kwenye sound nyingi za Kigogo wapi, ndo hivyo. Hii kwa ajili ya kuja na sound yetu. Lakini hiyo ni swala muhimu sana ambalo tunatakiwa tulifanyie kazi sisi wa Tanzania kuja na sound yetu. Kwa mfano sasa hivi mapiano imeshaanza kupotea. Haya, sasa hivi kila mtu anatazama kwamba tunaenda wapi. Tumesha stuck hivyo. Umeona? Watu sasa hivi tunakaa sasa hivi maproducer wengi tumeshakuwa hata ubongo wetu umekuwa sasa hivi umekuwa finyu, kwa sababu tunaangalia kwamba hebu tusikize wa Nigeria watakuja na kitu gani kipya. Kwa nini sisi tusipige nani zetu, sound zetu ambazo tuna makabila zaidi ya 129. Afu kwenye hao makabila wana nyimbo zao ambazo za traditional. Kule yani tunaweza, yani sisi Tanzania tunaweza tukaja na sound ambayo Afrika nzima hawataweza kutuweza. Yaani tukitoka hivi kwenye za sound za Kigogo tunahamia Kisukuma. Sukuma wale watu wa Sukuma wana sound kiasi gani? Wachaga. Umeona eh? Na ziko makabila mengi, Wazaramo wengi, yani sound ziko nyingi. Tunaweza sasa hivi tukasema mwaka huu tunadili na sound ya Kizaramo tu. Tunaichukua zile, tunaangalia percussion zao zinapigwaje, vinanda vyao vinapigwaje, alafu tunaiwekea usasa wa sasa hivi. Lazima tuje na sound mpya.
Sawa, sasa mimi sasa hivi nachofanya nakutajia vitu hivyo vitatu, afu wewe kama producer utaniambia vina kazi gani kama producer. Okay, tuanze na soundproof.
Soundproof kazi yake ni kuzuia mwangwi. Tunavyosema tunaweka soundproof ni kuhakikisha kwamba hamna interference ya kelele za nje na kelele za ndani. Na katika soundproof hiyo zimegawanyika kwenye sehemu mbalimbali. Umeona? Tuna fiber ambao hizo fiber hizo dissolvers ambazo unaziona ziko kule ni material maalum kama unazoziona za hivi. Pia tuna diffusers. Unaona ile pale nyuma unaweza kuona ni urembo wa kawaida, lakini ile ni diffuser. Zote zina kazi tofauti. Katika usafiri, sound inapokuwa inasafiri ina mawimbi tofauti. Sawa eh? Kuna paka unasema sijui kuna A waves, kuna B waves, umeona? Kwa hiyo inategemea kila kimoja kilichowekwa kina kazi yake. Kwa hiyo hiyo ni kuua mwangu. Sound inapokuwa inasafiri, inapotoka kwenye speaker inagonga ukutani, inagonga ukutani tena inaenda. Yaani maana yake ndio inakuwa inasafiri kwa mfumo huo. Ukisema ma, ina maana hapo imeshazunguka 1000 times. Yaani hata mara 1000. Sasa ili isizunguke mara 1000, ikaje ikarudi tena kwenye mic, ikaje ikaleta distortion, sound ikawa mbaya. Kwa hiyo ndo tunaweka materials siku zote za soundproof ili kuhakikisha inazuia huo mwangwi na kuhakikisha kila sound inakuwa proper. Ukisema ma inaishia ma. Ukisema baba inaishia baba, hivyo hivyo.
Na kuna baadhi ya studio kuna kuwaga na CCTV camera. Huwa anaweka CCTV camera kwa ajili gani studio?
Kama ya kwangu. Yeah, CCTV camera tunaweka kwa ajili pia ya security. Kwenye mastudio kunatokeaga mambo mengi kwa sababu ni ofisi ambazo zinakuwa zimekaa kwenye hali labda sengine ya uficho, haiko sehemu ambayo ni ya wazi sana. Kwa hiyo hali ya usalama inaweza ikawa sio nzuri. Kwa hiyo tunaweka CCTV kuhakikisha usio katokea uwizi wa aina yoyote au uvamizi wa aina yoyote. Kwa mfano studio wengi wanajiachiaga sana. Unakuta mtu saa nyingine ameacha simu yake hata pale reception. Afu yuko zake na mavibe nini nini, yuko studio na nani. Baadaye anakuja kuambia simu yangu siioni. Studio mko vibe, saa nyingine mko watu 8 au mko watu 9, yeye ameweza kama amekuja na watu wengi. Lakini mimi nahakikisha kwenye studio yangu kwamba msanii akija yuko secure. Na sijawahi kusikia swala la wizi kwenye studio yangu. Na kuna saa nyingine watu kuna kipindi shatuka mara mbili.
Mtu kahisi kama kaibiwa, kumbe simu saa nyingine kaiweka imeingia kwenye kochi. Kwa hiyo baadaye nakuja kutrace kwenye kamera papa hapo, naangalia ulivyoshika simu yako. Ulitoka ukaiweka hapa, ulivyoinuka ikaingia. Anambia nenda pale chini ya kochi umeacha simu yako.
Gitaa,
Gitaa ni sehemu ya kifaa cha muziki. Tunasema ni katika vifaa vya muziki vimegawanyika kwenye sehemu nyingi. Kinanda kina pati yake, gitaa na pati yake. Kwa hiyo gitaa tunaweka kwenye string instruments, ambayo siku zote ni kifaa tu cha muziki ambacho kina ladha tofauti, lakini hiyo mara nyingi imewekwa kwenye mfumo wa nyuzi. Ni tofauti na kinanda ambacho wamekiweka electronically. Kwa hiyo gitaa kinaenda moja kwa moja kwenye string instrument, kifaa ambacho kinatumia nyuzi maalum katika kutengeneza sound yake. Kwa hiyo na magitaa zimegawanyika kwenye sehemu tofauti. Ndio hizo kuna electric guitar, acoustic guitar ambazo unaweza ukazipiga papo moja kwa moja ukaweza zikatoa sound, na electric guitar ambazo paka uzichomeke kwenye kifaa cha umeme kiweze kutoa sound. Kwa hiyo vyote ni vifaa, lakini vina ladha tofauti, vina mfumo wake tofauti, zina upigaji wake tofauti, zina kodi tofauti na zina mfumo wake na zinaleta ladha ya tofauti katika muziki.
una nini cha kuwashauri upcoming producers ambao leo hii wapo nyumbani wanatamani kufika walipofika wewe, lakini inawezekana ni challenge tu zinawakumba, na waambia nini?
Kila kitu ni usikate tamaa. Nafikiri naweza nikaongea kitu kimoja ambacho hata maproducer wengi hawapendi kuambia upcoming. Sawa, hakuna kitu ambacho kinashindikana. Tena mimi uzuri moja nawasiliana sana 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 na upcoming producer wanataka kuja kujifunza. Na nashukuru pia hata sisi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutambua uwepo wetu. Sasa hivi mimi naletewa mpaka barua kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, watu wanaomba field kwenye ofisi yangu. Ni swala zuri kwa hiyo tunataka kuambia wasikate tamaa. Umeona? Na siku zote sound unajifunza, tunasema ni process. Usitake siku ya kwanza tu kafikiri tu utaweza kutengeneza kitu kikubwa. Sisi wenyewe jinsi tunavyokaa, mimi nikisikiliza sound zangu za miaka miwili au mmoja hata uliopita na sasa hivi ni tofauti. Sikio huwa lina tabia kujitengeneza polepole. Unavyozidi kukaa kwenye sound mara nyingi ndio hivyo unavyo improve. Sasa mtu akija tu kwenye production, akishagusa gusa mara mbili anataka aweze kuwa ameweza kuproduce kama Aba, kama Dave Machord, kama Moko, kama S2 Keys. Wale wameshakaa pia muda mrefu. Huku kumwambia S2 Keys pale ametumia muda gani? Katumia muda mrefu. Aba katumia muda mrefu kufikia hapo. Mimi katika industry yangu, katika kusoma muziki tuseme nimeanza kuanzia form 2. Sasa hivi na almost miaka 15. Nasoma tu muziki na nafanya nini, nafanya nini, japokuwa unakuwa na process zake. Kwa sababu mimi sasa hivi naenda tena kwenye level nyingine ya kwenda ya sound engineer. Sasa hivi nafanya ma training mengine kwamba kwenda kufunga kumix kama kwenye ma sound ambayo tuseme ni PA system, kama kwenye maarena haya, kwenye mauwanja tofauti kama unavyoona Fiesta zile zinavyokuwepo na ni show zingine. Kwa hiyo ile ni level nyingine tena ya sound engineering, kwa sababu ya studio at least imeshapiga hatua fulani.
Ongea na mashabiki ambao huwa wanakufuatilia sasa.
Ya Davy Machord nakaribisha wote. Mavid Records ipo kwa ajili yenu wote. Kwa ajili ya producers, kwa ajili ya wasanii, kwa ajili sana sana pia makampuni. Nafikiri makampuni mengi yanajisahau, wanatafuta sehemu ambayo wataweza kupata sound ambazo ni proper. Studio yetu iko full equipped kama unavyoiona. Tunatumia mpaka sound za analog sound. Sio kutumia tu zile za kudownload. Tunatumia vifaa vya nje kuhakikisha sound inaweza kutoka ile inayotakiwa, iweze kukidhi viwango vya kimataifa. Kwa hiyo makampuni, wasanii, wadau mbalimbali waje kutangaza bidhaa zao, kutangaza biashara zao kupitia studio zetu za Mavid. Kwa hiyo wote wanakaribishwa. Hata kwenye Instagram account yetu Mavid Records, pale ukienda utaona studio na kazi pia ambazo tunazifanya. Pia ukitaka kunipata mimi Davy Macords kwenye Instagram utapata DAVYCHORS. Usije ukaandika makodi, wengine wanaandika makodi, ile makodi ya makodi kabisa, kodi zile. Hizo kodi zingine za serikali. Codes maana yake ni codes kama codes za kinanda ya CHORS. Kwa hiyo unaandika DAVYCHORS, Davy Machord.
Oh yes, I hope umepata mambo mengi sana, madini mengi sana kutoka kwa David Macords. Hii ni Be Trending kutoka Buborank TV, it's your girl Vee Montana ndani ya Buborank TV. Pia kwa mtu ambaye umesubscribe YouTube channel yetu utakuwa umetisha kinoma noma, lakini kama hujasubscribe YouTube channel yetu, subscribe at Buborank TV, lakini pia Instagram na Facebook at Buborank TV. It's your girl Vee Montana on Instagram unanipata kama official Vee Montana.
I.
Buborank TV. Subscribe.